Naam, bwana, kuhusiana na sakata la Harmonize kuingilia issue ya ndoa ya Diamond na ZUCHU ni kwamba ABIKUBANGA amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ABIKUBANGA bwana ni moja kati ya wadau wa kubwa wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize Konde Boy. Lakini this time around ni kama vile ABIKUBANGA ameonyesha kwamba kutokuelewa, ameonyesha kama vile sintofahamu kwa namna moja au nyingine, yani hajapendezwa na kile ambacho Harmonize alichokifanya kutoa maoni yake hususan kuhusiana na issue ya ndoa ya Diamond na ZUCHU. Ni kitu ambacho ABIKUBANGA hajakipenda, lakini inaonekana kama vile amekizungumza in a very polite way, kistaarabu sana, kwa sababu yeye ni shabiki wa Harmonize. Amezungumza kinamna fulani hivi, lakini ni kitu ambacho nadhani yeye mwenyewe pia hajapendezwa nacho, kuona kwamba Konde Boy akiwa ameingilia issue ya mahusiano ya watu, issue ya ndoa ya watu, kwamba bwana umefanya hivyo ili abaki kwenye lebo na mambo mengine kibao. Lakini wadau wengine wanafahamu kwamba hiki ni kama vile tit for tat, maana ni kwamba Harmonize naye pia Diamond alishawahi kuingilia kwa namna moja au nyingine sakata lake yeye Konde na Ibra, kipindi ambacho Ibra anataka kujitoa, Diamond ni kama vile alichochea kwa kutumia wimbo wa Ibra katika moja kati ya post ambazo alizokuwa ameziweka katika mtandao wa Instagram. So this time around Harmonize ameona kwamba naye pia alikuwa anapaswa kuzungumza, lakini ndio hivyo akina ABIKUBANGA wameonyesha kama vile wameshindwa kumuelewa point yake ilikuwa nini. So msikilize hapa ABIKUBANGA alichozungumza kuhusiana na issue ya Harmonize kuingilia kati sakata zima la ndoa ya ZUCHU na Diamond Platnumz.
Unajua bana, kuna muda tembo unanichanganya sana. Sasa unaingilia ndoa ya watu inakuhusu nini? Eh? Msanii umekuwa kama chawa, eti umeposti mtandaoni, oh, pale ndoa hakuna, nia na mazumuni ilikuwa kumbakisha kwenye lebo. Kila mtu anajua pale ndoa hakuna. Eh? Sasa unaposti ya nini? Maana ndoa ile pale hata ndoa ya mkeke na unafuu. Mimi nilijua utaposti Insta story hata kwa unafiki tu kwa hapa hongera kwa baba ne, hongereni kwa kuoana au vipi bana? Wewe ndo kwanza unakuwa kama chawa bana, unaposti pale ndoa hakuna, nia na mazumuni kumbakisha kwenye lebo, wewe inakuhusu nini? Eh? Haya bana, baadaye.
Naam.
Unajua bana.
So kwa mara ya kwanza tunaona kama vile hii sio mara ya kwanza actually, ni kama mara ya pili au ya tatu hivi, maana sometime huaga tunaonaga ABIKUBANGA huaga anamkosoa Harmonize kwa vitu ambavyo huaga anavyovifanya ambavyo yeye anaona kwamba vi make sense. So hii hapa ni mara nyingine tena. So ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.